Sasa kwa nini hadithi inakuwa dhaifu? Hadithi inaweza kuwa dhaifu kwa sababu ya mpokezi au wapokezi, kwamba alikuwa hana sifa na vigezo vya kufanya hadithi yake iwe sahihi. Kuna baadhi ya watu wamepokea hadithi, lakini unakuta ni mtu ambaye alikuwa na sifa ya kusahau, hana kumbukumbu nzuri. Sasa kwa tahadhari kubwa aliyoweka wanazuoni kwamba huyu mtu akiwa hana sifa kuwa na kumbukumbu nzuri, inawezekana baadhi ya maneno aliyosema Mtume akayatoa au akaingiza baadhi ya maneno ambayo hakuyasema Mtume. Sasa hadithi inapata sifa ya kuwa ni dhaifu kutokana na mpokeaji. Na unaweza kukuta hadithi imekuwa ni dhaifu, lakini ukaambiwa sahihun li ghairihi, imekuwa hadithi hii sahihi kupitia riwaya sasa ya mtu mwingine. Yuko mtu mwingine ambaye ana vigezo kapokea hadithi kama hiyo hiyo. Huyu mmoja kafanya hadithi imekuwa sasa imepungua uzito wake kwa sababu ya sifa zake alizokuwa nazo yeye. Lakini riwaya kama hiyo hiyo au hadithi ambayo maneno sasa ni mengine lakini maana ni hiyo hiyo imepokewa na mtu mwingine ambaye yeye vigezo vimetimia. Yanaweza asiwe maneno yale yale ila maana ikawa ni ile ile, maneno yakawa ni tofauti. Na ndio maana hata katika somo la mustalahul hadithi wanazungumzia wanazuoni kwamba hal tasihu riwayatu bil maana, je, riwaya kwa maana inakuwa ni sahihi? Kwamba mpokeaji wa hadithi au msimuliaji wa hadithi kaisimulia hadithi, maana ikabaki kuwa ni ile ile aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini maneno ni ya kwake, ila maana ni ile ile. Mfano, ipo hadithi moja ina riwaya ambazo tatu tofauti, maneno yamekuwa ni tofauti, lakini maana ni ile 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 moja. Ilipoteremka aya ambayo inamruhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikitokea kuna mwanamke yote wa Kiislamu akasema au akataka aolewe na Mtume, Mtume anayo ruksa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuoa bila kumpa mahari. Mwanamke yote, mwanamume yote wa Kiislamu akisema nioe, akimwambia Mtume amuoe, basi Mtume anayo fursa ya kumuoa bila kumpa mahari, kwa sababu yeye ndio kataka kuolewa. Sasa haina maana kwamba baada ya kuteremka aya hii hawakujitokeza watu wa namna hiyo, bali inasemekana baada ya kuteremka aya hii Mtume ndio hakuoa tena. Na hata wale ambao wanaupaka matope Uislamu kwa kusema kwamba Mtume alikuwa ni mtu wa kuoa sana, maanake kwa aya hii angeoa sana. Naweza kusema hawakujitokeza, alijitokeza mtu mmoja, lakini wala Mtume hakumuoa. Alikuja mama mmoja asema nioe ya Rasulullah, hakumjibu. Akasema tena mara ya pili, Mtume hakumjibu. Akasema tena mpaka mara tatu, Mtume hamjibu. Anaendelea na mazungumzo mengine na masahaba. Sahaba mmoja akamuuliza, haujamsikia au hauna shida naye? Kama haumhitaji, wengine tunazihitaji nafasi kama hizo, bahati kama hiyo. Akamuuliza, una nini nikuozeshe? Unayo mahari nikuozeshe huyu mama? Yule bwana alikuwa hana kitu chochote kile. Alikwenda nyumbani kutafuta kama ana pesa yoyote, hamna pesa. Akamwambia basi kaleta hata pete ya chuma. Pete ya chuma maana si ya dhahabu, si ya fedha, maana yake ya chuma thamani yake ni ndogo sana. Maana leta chochote kile. Muhimu isiwe hakuna mahari kabisa. Yule bwana akatafuta akakosa hata pete ya chuma tu. Sasa mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo akamwambia, ninakuozesha huyu mwanamke kwa Qur'ani uliyokuwa nayo. Qur'ani ikawa ndio mahari yake. Sasa riwaya ziko tatu tofauti. Riwaya moja inasema khudhha, mchukue, kwa maana nimekuozesha. Ni lugha inatumika hata katika Kiswahili. Mtu anaweza kumuona kijana yuko vizuri, tabia yake, anasema wewe nitakupa binti yangu, maana yake nitakuozesha. Haina maana atakupa bure. Kwa Mtume alimwambia khudhha, ninakuozesha. Lakini limetumika neno khudhha, mchukue kwa ile Qur'ani ambayo unayo. Riwaya nyingine akatumia kabisa neno lingine, ninakuozesha. Ile sasa mchukue, lakini ninakuozesha kwa Qur'ani uliyokuwa nayo. Hizi riwaya mbili tatu tofauti za watu watatu tofauti, lakini maana ni ile ile moja. Swali la kujiuliza, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyasema haya maneno yote matatu au alisema neno moja, waliosikia wakaifikisha ile maana kwa maneno tofauti, lakini na maana ile ile? Mchukue, nimekuozesha wa kwako kwa Qur'ani iliyokuwa nayo. Mchukue kwa Qur'ani iliyokuwa nayo. Nimekuozesha kwa Qur'ani iliyokuwa nayo. Wa kwako kwa Qur'ani iliyokuwa nayo. Maneno matatu, maana ni ile ile moja. Ndio naulize, je, inafaa riwaya kwa maana? Nimekutoa kidogo hapo shekhe wangu.
Kwa hiyo wakati mwingine hadithi inakuwa ni dhaifu kwa sababu tu ya sifa za wale wasimuliaji au wapokezi, na hasa hasa wapokezi. Sanadi ipo ya kuna msimulizi, lakini pia vile vile aliyepokea hiyo hadithi. Sasa hapa katika hii hadithi imekuwa ni dhaifu kwa sababu katika sanadi yupo mtu anaitwa Saleh bin Muhammad, hana sifa na vigezo vya kufanya hadithi yake hiyo sahihi, na hasa hasa anapokuwa labda hadithi hiyo imepita kwake tu na hana mtu mwingine. Ikipatikana riwaya nyingine ndio hadithi inakuwa ni sahihun li ghairihi. Hadithi hii imekuwa ni sahihi pamoja na kwamba huyu bwana hana vigezo, lakini kuna mpokezi mwingine ambaye yeye ana vigezo, kapokea hadithi, inawezekana maneno na kila kitu kwa mwanzo mwisho vile vile, au maneno yakawa ni mengine lakini maana ikawa ni ile ile.